Ugonjwa wa corona ulivyotangazwa rasmi kuingia nchini Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza shule zote kufungwa. Na visiwani Zanzibar, Waziri wa Afya Hamad Rashid alitoa tamko hilo la kufungwa shule zote siku chache mbeleni mpaka pale hali itakapokuwa shwari. Ikiwa zimepita takriban siku kadhaa tangu serikali ifunge shule zote visiwani Zanzibar, huku kila mmoja wetu akibakia na swali, je, ni nini hatima ya wanafunzi visiwani humo? Akizungumza na KTV TZ Online, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Simai Mohamed Said, amesema serikali wameunda kamati ya kuwasaidia wanafunzi katika kipindi hiki ambacho wako majumbani kwa ajili ya kujikinga dhidi ya corona.
Na tutaanza kutayarisha vipindi tofauti ambavyo vinaanza kurushwa kutoka wiki hii kidogo kidogo, na naamini kila siku zitakazoenda basi tutaanza kuona vipindi tofauti. Na vipindi vyenyewe tulivyotayarisha ni kutumia television pamoja na radio za kijamii.
Kwa upande wa vijijini nao hawajaachwa nyuma, kwani naibu waziri wa elimu Zanzibar amesema nao watanufaika na mpango huo mpya.
Kuna vijiji maeneo tofauti hawana vyombo vya habari, na nakusudia ni kama television au radio. Kwa hiyo tutaangalia kwa kupitia wadau taasisi, tunazungumza na taasisi za kimataifa kama World Bank pamoja na UNICEF, na wanataka kujua mpango mkuu wa serikali. Na kama unavyofahamu, tunapojipanga na tunapozungumza na wadau wetu, hubahatishi. Lazima uwe na mikakati ambayo itakuwa ni thabiti, yenye uelewa na ufahamu, na pia iwe na hesabu zake. Ikiwezekana tutaangalia uwezekano wa kuweza kuwapatia redio maeneo ya vijijini ili wazee waweze kusimamia.
Nao walimu wakiwa ni sehemu muhimu sana katika ustawi wa mwanafunzi, naibu waziri huyo amesema walimu watashirikishwa katika mpango huo.
Vipindi vitakuwa ni vizuri, na walimu ndio responsible tutakuwasomesha watoto wetu. Kwa hiyo vipindi vitakapotoka vitatokana pia na walimu wenyewe pia pamoja na taasisi yetu ya elimu ambayo na ofisi ya mkaguzi ambayo wao pia ndio wanapisha ile mitaala yetu. Kwa hiyo mule moto watavipitia vile vipindi kama vinastahiki na vitakapoenda vinakidhi ile haja yenyewe pamoja na kinachohitajika kwa ajili ya watoto wetu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, mpango huu wa serikali kuwasaidia wanafunzi kipindi hiki cha janga la corona unauonaje? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.